4 verse 8. The book of First King, Second King. Harry K imejua. In the book of Second King, chapter number 4, verse number 8. Ambia jirani yako, siku moja ilikuwa tu kawaida.
Ilikuwa tu kawaida.
Ilikuwa tu siku kama ya kawaida. Tusikie maandiko inasema nini?
Amen. Katika kitabu cha Wafalme wa Pili 4 mstari wa 8.
4 kuanzia 8. Teremke.
Hata ikawa siku moja Elisha alikwenda Shunemu. Sorry.
Acha nisomange, utasoma hiyo ingine. Siku moja Elisha akaenda Shunemu. Huko kulikuwa na mwanamke mmoja mwenye cheo ambaye alimsisitiza Elisha aje kule chakula. Kwa hiyo kila mara alipitia pale akaingia humo ili ale. Akamwambia mumewe, ninajua kwamba huyu mtu ambaye anakuja kwetu mara kwa mara ni mtu mtakatifu wa Mungu. Tumtengenezee chumba kidogo juu darini na tuweke ndani yake kitanda na meza, kiti na taa kwa ajili yake. Kisha anaweza kukaa humo kila mara akija kwetu. Siku moja Elisha alipofika akapanda chumbani kwake na kulala humo. Akamwambia mtumishi wake Gehazi, mwite huyu Mshunemi. Hivyo akamuita, naye akaja akasimama mbele yake. Elisha akamwambia mtumishi wake, mwambie huyu mwanamke umetaabika sana kwa ajili yetu. Sasa utendewe nini? Je, tunaweza kuzungumza na mfalme au jemedari wa majeshi kwa niaba yako? Akajibu, mimi naishi kwangu miongoni mwa watu wangu. Elisha akamwambia mtumishi wake, je, ni nini kinachoweza kufanyika kwa ajili yake? Gehazi akasema, hakika hana mwana na mume wake ni mzee. Ndipo Elisha akasema, mwite huyu mwanamke. Kwa hiyo akamuita, naye akaja akasimama mlangoni. Elisha akamwambia, mwaka ujao wakati kama huu utabeba mwana mikononi mwako. Haleluya. Ambia jirani yako, kile ambacho unatamani
Kile unachotamani
mwaka ujao wakati kama huu
mwaka ujao kama wakati kama utakuwa nacho.
utakuwa nacho. Bwana asifiwe sana. Mwaka huu ambao tunaenda kumalizia wa 2025 umekuwa ni mwaka wa neema na uzuri wa Bwana. Bwana asifiwe sana. Lakini kuna mambo maybe umeomba na hujapatana nayo. Nimekuja kukutangazia kwamba asubuhi ya leo, mwaka ujao wakati kama huu, neema ya Bwana itakuwa imekutosha. Haleluya. Tumeona mtumishi wa Bwana Elisha wakati alipokuwa katika shughuli zake za kila siku za kuhubiri neno la Bwana, ikafika wakati mama mmoja Mshunemu alikuwa anamuona mara kwa mara akipita katika ule mji, na wakati alipokuwa akimuona mara kwa mara, akaambia mzee wake, na huyu mtu wa Mungu situmkaribishe awe akila na kunywa wakati anapita hapa. Bwana asifiwe sana. Na ikawa Elisha wakati alipokuwa amefika katika ule mji wa Shunemu, anaingia anakula na anakunywa. Haleluya. Walipotembea tembea wakaenda kwa muda fulani, yule mama akaambia mzee wake, na huyu mtu ambaye amekuwa akila na kunywa hapa kwetu, huyu ni mtu wa Mungu kweli. Haleluya. Ameokoka kweli na ni mtakatifu kweli, na situmjengee nyumba awe wakati anakuja katika mji wetu. Haleluya. Awe wakati anakuja katika mji wetu, tunampea chakula na anakula, anakunywa na analala. Bwana asifiwe sana. Walianzia kumpea chakula na maji, wakaona kweli ni mtu wa Bwana, wakamjengea mahali pa kukaa katika Wewe ni wikaga wega.
Wewe ni wĩkaga wega.
Wewe huwa unatendea wale wengine mazuri. Huyu mama Elisha akamuita akamuuliza, umetutendea mazuri, unataka tukufanyie nini? Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Ambia jirani yako kuna kitu unaenda kutendewa ukimalizia mwaka.
Kuna kitu utatendewa ukimaliza mwaka.
Bwana asifiwe sana. Yule mtumishi wa Bwana akamwambia, tunaweza kukuombea kwa mfalme ama kwa jemedari kile kitu ambacho unataka. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Haleluya. Na wakati alipokuwa akimwambia yale maneno, yule mama alikuwa mtu tajiri, kwa sababu hapo tumesoma, tumesikia ya kwamba alikuwa na cheo. Koguo ni mundu wahotete aina tuindo twake. Kwa hivyo yeye hakuvalue yale mambo ya hapa duniani, lakini kuna jambo moja ambalo lilikuwa linamsumbua, hakuwa na mtoto. Gehazi akamwambia mtumishi wa Bwana Elisha, huyu mama ambaye amekuwa akitushughulikia hana mtoto. Haleluya.
Amen.
Hana nini? Hana mtoto. Elisha aliposikia yale, akaachana na mambo ya kwenda kumwombea kitu kwa mfalme, akaachana na mambo ya kwenda kumwombea kitu kwa jemedari, akamwambia mwaka ujao. Haleluya. Imemalizia na kusema nini?
Mwaka ujao.
Elisha akamwambia mwaka ujao wakati kama huu utabeba mwana mikononi mwako. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Lakini yule mwanamke akapata mimba, na mwaka uliofuata wakati kama ule ule akamzaa mwana kama vile Elisha alivyokuwa amemwambia. Mtoto akakuwa naye. Siku moja akamwendea baba yake ambaye alikuwa pamoja na wavunaji, akamwambia baba yake, kichwa changu, kichwa changu, kichwa changu. Baba yake akamwambia mtumishi, mchukue umpeleke kwa mama yake. Baada ya mtumishi kumbeba na kumpeleka kwa mama yake, mtoto akaketi mapajani mwa mama yake mpaka adhuhuri, kisha akafa. Mama akampandisha na kumlaza juu ya kitanda cha yule mtu wa Mungu, kisha akafunga malango akatoka nje. Akamwambia mume wake na kusema, tafadhali mtume mmoja miongoni mwa watumishi pamoja na punda, ili niweze kwenda kwa mtu wa Mungu haraka na kurudi. Mume wake akamuuliza, kwa nini uende kwa leo? Leo si mwandamo wa mwezi wala si Sabato. Mwanamke akasema, yote ni sawa. Akatandika punda na kumwambia mtumishi wake, muongoze huyu punda, usipunguze mwendo mpaka nikuambie. Kwa hiyo akaenda na kumfikia huyu mtu wa Mungu katika mlima Karmeli. Alipomwona kwa umbali huyu mtu wa Mungu, akamwambia mtumishi wake Gehazi, tazama yule Mshunami, kimbia ukamlaki, umuulize, je, wewe hujambo? Mume wako hajambo? Mtoto wako ni mzima? Akasema, kila kitu ni sawa. Alipomfikia huyo mtu wa Mungu pale mlimani, akashika miguu yake. Gehazi akaja ili amuondoe, lakini yule mtu wa Mungu akasema, mwache huko katika uchungu mkubwa. Lakini Bwana akamficha jambo hili na hajaniambia kwa nini. Yule mwanamke akasema, je, bwana wangu, mimi nilikuomba mwana? Je, sikukuambia usiamshe matumaini yangu? Elisha akamwambia Gehazi, jikaze viuno, chukua fimbo yangu mkononi mwako na ukimbie. Ikiwa utakutana na mtu yeyote usimsalimie, na mtu yeyote akikusalimia usimjibu. Ilaze fimbo yangu juu ya uso wa mtoto. Lakini mama mtoto akasema, hakika kama Bwana aishivyo na wewe uishivyo, sitakuacha. Kwa hiyo Elisha akainuka akafuatana naye. Gehazi akatangulia mbele na kuilaza fimbo juu ya uso wa mtoto, lakini hapakuwa na sauti wala itikio.
Hivyo Gehazi akarudi kukutana na Elisha na kumwambia mtoto hajaamka. Elisha alipofika kwenye ile nyumba, mtoto alikuwa amelala juu ya kitanda chake angali amekufa. Akaingia ndani akajifungia yeye na yule mtoto, akamwambia Bwana. Kisha akapanda kitandani akalala juu ya yule mtoto, mdomo wake juu ya mdomo wa mtoto, macho yake juu ya macho ya mtoto, mikono yake juu ya mikono ya mtoto. Naye alipojinyoosha juu yake, mwili wa mtoto ukapata joto. Elisha akajiondoa juu yake na kuanza kutembea tembea ndani ya nyumba. Kisha akarudi tena kitandani na kujinyoosha tena juu ya mtoto mara nyingine. Kisha mtoto akapiga chafya mara saba, akafungua macho yake. Haleluya. Bwana asifiwe sana. Bwana inuliwe sana. Kuna mambo ambayo umekuwa ukiyaomba maishani mwako. Kuna mambo umekuwa ukiyatamani maishani mwako. Bwana asifiwe sana. Na hujapatana nayo. Yule mama aliishi miaka mingi akiwa na cheo cha juu. Bwana asifiwe sana. Akiwa na utajiri mkubwa, akiwa na tumaini na mambo mengi, lakini kile kitu alikuwa anatamani sana maishani mwake hakukipata. Bwana asifiwe sana. Lakini kwa ajili ya mtumishi wa Mungu kuingia maishani mwake, wakati walikubali kumjengea nyumba pale, wakawa wanampea chakula, wakawa wanampea maji, wakawa wanamshughulikia, naye Mungu akashughulikia mahitaji yao. Haleluya. Ambia jirani yako, tukijihusisha na kazi ya Bwana, Mungu atatushughulikia. Yule mtu wa Bwana akashughulikia maisha ya yule mama, akampea mtoto kijana. Haleluya. Yule mtoto alipokuwa akiendelea na maisha yake, siku moja akagonjeka, na ikawa ameenda hivyo ameenda hivyo, na akaaga dunia. Bwana asifiwe sana. Kuna mambo maishani mwako umekuwa nayo. Bwana asifiwe sana. Hapa kuna mambo mawili na tatu angalie siku ya leo. Kuna mambo haujakuwa nayo, umekuwa ukiyatamani na hujayapokea. Tukienda kumalizia mwaka, Mungu akakupea katika jina la Yesu. Kuna mambo umekuwa nayo na yameibiwa na shetani. Jinsi huyu mama alinyang'anywa mtoto na shetani. Haleluya. Bwana asifiwe sana. Kuna tumaundu wale na tuo twega, Saitani agĩũka akĩiya. Mwathani arogocwo. Nimekuja kukutangazia hii Jumapili ya mwisho wa mwaka, Mungu akakurejeshea katika jina la Yesu. Yule mama mtoto alipokufa, akaona sitanyamaza, nitaenda kumtafuta mtumishi wa Bwana. Alipomwambia mzee wake, akamwambia unaenda wapi? Huu si mwandamo wa mwisho wa mwezi, huu si Sabato, unaenda wapi? Yule mama Mshunami akaambia mzee wake, ninapanda kumwona mtumishi wa Bwana. Akamwambia nipe farasi na unipe mtumishi mmoja. Wakasafiri wakaenda, wakapata mtumishi wa Bwana. Haleluya. Yule mtumishi wa Bwana alipomwona yule mama akamwambia, familia yako iko salama, wewe uko salama, mzee yako salama, mtoto wako salama. Yule mama akamwambia, yeye wako salama. Hiyo ni Gehazi, ni Gehazi. Bwana asifiwe sana. Elisha alipopanda kwa Elisha akamwambia ya kwamba mtoto amekufa. Elisha akamwambia, kwani kunaendaje? Kwa sababu Mungu amenificha hayo mambo. Bwana asifiwe sana. Kwĩna maũndũ maku mahithĩtwo nginya andũ. Mwathani arogocwo. Lakini tukienda kumalizia mwaka, God will reveal them to them. Hallelujah. Mungu anaenda kuyafunua na watu wataijua. Shida ambayo umekuwa umeificha miaka mingi, ambayo umekuwa ukipitia peke yako, kwa sababu Mungu alificha mtumishi wa Mungu Elisha hakujua yale mambo mama alikuwa anapitia, lakini mama alipofika kwake, ile suluhisho yale mambo yakapatikana katika jina la Yesu. Yale mambo umekuwa ukiyapitia sirini, ile shida ambayo umekuwa ukipitia sirini, Bwana anaenda kuitatua na inaenda kutatuliwa katika jina la Yesu. Haleluya. Bwana asifiwe sana. Wakaandamana. Wakati Elisha alipoambiwa yale maneno ya kwamba mtoto amekufa, akaambia Gehazi, ona ndigutinda ngĩthiĩ. Mwathani arogocwo. Chukua fimbo yangu. Bwana asifiwe sana.
Enda uwekelee juu ya mtoto, mtoto atafanya nini? Atafufuka. Bwana asifiwe sana. Wakati Gehazi alichukua ile fimbo akaondoka, naye mama akabaki na Elisha, akamwambia hapana, sitakubali, lazima tuandamane na wewe. Elisha akasema sawa, haidhuru, wacha tuandamane na wewe. Wacheni wapendwa watu wa Mungu, tutembeange na watumishi wa Bwana. Bwana asifiwe sana, na watu wa Mungu, kwa sababu watatutendea. Gehazi alipofika pale, wakati alikuwa njiani akaambiwa usimsalimie mtu, na wakati mtu atakusalimia usifanye nini? Simsalimike. Bwana asifiwe sana. Wewe ni wakimenya ndungatana ile kama itotoro. Bwana asifiwe sana. Sasa anaona yule Gehazi, unamuona akiwa amebeba ile fimbo ya uchungaji kama ile ya askofu. Bwana asifiwe sana. Hai, nenge ahutikaga nĩ gwĩtotora. Bwana asifiwe sana. Maybe yale Elisha instruction alikuwa amempea hakutimiza, kwa sababu alipofika pale yale mambo kati aliyemwekelea yule mtoto fimbo, yule mtoto hakuamka. Bwana asifiwe sana. Lakini Elisha alipoingia mahala pale, mtoto akafufuka katika jina la Yesu. Pastor, tusomee hapo tukienda kumalizia. Utaruka watu hapo tuendelee na hiyo story ya huyo mama. In the book of Apple, Second King chapter number 8. Twende 8 verse 1. Twende kwa haraka sababu naona muda wangu ni mzuri tunapoenda kumalizia. Second King chapter number 8 verse number 1 tukiteremka.
Wafalme wa Pili 8 kuanzia hapo 1. Basi Elisha alikuwa amemwambia yule mwanamke ambaye alimfufulia mwanawe, akasema, ondoka ukaende wewe na jamaa yako ukae hali ya kigeni utakakweza kukaa, kwa sababu Bwana ameita njaa, nao itakuja juu ya nchi hii muda wa miaka 7.
Amen. Nimeshikilia hapo kwanza. Bwana asifiwe sana. Tumepatana na huyu mama tena katika maandiko katika chapter number 8 ya Second King chapter number 8 verse 1. Huyu mama tumepatana naye mara ya pili. Maandiko yametuambia, sisi tumeangalia jinsi alipata mtoto na jinsi mtoto alivyokufa. Bwana asifiwe. Kwa ajili ya kutembea na mtumishi wa Bwana, kwa ajili ya kusimama na kazi ya Bwana, mtoto akazaliwa. Kwa ajili ya kusimama na kazi ya Bwana, kwa ajili ya kusimama na kutembea na Bwana, mtoto akafa na akafufuliwa. Kwa ajili ya kusimama na Bwana, kwa ajili ya kutembea na Bwana, njaa sasa imekuja katika nchi. Haleluya. Yule mama, nabii wa Bwana akamwambia, nataka uondoke sasa, kwa ajili ninaenda kuleta njaa katika mji huu. Miaka mingapi? Tazama, miaka mingapi? Miaka mũgwanja. Rũcio mũriganĩtie mũgwanja ya ng'aragu.
Miaka 7 ya njaa.
Miaka 7 ya njaa ikatangazwa. Na Bwana wakati aliona na anaenda kuachilia njaa, angeweza kuachilia yule mama kwa sababu walikuwa wametembea pamoja na yeye. Akamwambia, ondoka uende ukajitafutie nchi yoyote ambayo kuna usalama, ambayo kuna chakula, ukae huko, kwa sababu njaa inakuja ya miaka mingapi? Ambia jirani yako, Bwana akakufiche wakati anaenda kuleta maangamizi. Bwana asifiwe sana. Rĩrĩa ũru ũroka, Ngai agatũhithaga. Mwathani arogocwo. Ndakanetikĩre tũcemanie na ũru ihinda rĩrĩ tũrarĩkĩrĩria mwaka. Neema ya Bwana yule mama. Pastor Mugo, tuendelee tusome mahali tulikuwa tumefikisha. Nenda tukikata kidogo kidogo. Tumeomba wakati wa huu Disemba hii Bwana akatufiche tusipate kuangamia.
Mstari wa pili inasema, akaondoka yule mwanamke akafanya kama alivyosema mtu wa Mungu, akaenda yeye na jamaa yake akakaa katika nchi ya Wafilisti miaka 7. 3. Ikawa miaka 7 ilipoisha, yule mwanamke akarudi kutoka nchi ya Wafilisti, akatokea amlilie mfalme.
Sikilia, sikia hapo. Bwana asifiwe. Yule mama ameondoka sasa, ameenda mafichoni muda wa miaka 7 kule kwa Wafilisti. Bwana asifiwe sana. Mũrĩcio mũriganĩtie ũthiĩte ũgeni-inĩ kũ? Maybe huu mwaka ambao tunaenda kumalizia, kuna mambo ambayo Bwana asifiwe sana. Mwaka huu ambaye tunaenda kumalizia wa 2025, Bwana asifiwe sana. Maybe kuna mahali ambapo umekuwa na you are not comfortable. Kwa sababu ukiwa katika nchi ya ugeni hauna ile freedom, kwa sababu huko si kwenu. Kuna mambo ambayo, kuna mahali ambapo umekuwa na hauna freedom. Bwana asifiwe sana. Ambia jirani yako miaka 7 ya shida imeisha. Ambia jirani yako tunaenda kutoka mahali ambapo tumekuwa katika nchi ya ugeni. Biashara zetu ambazo tumekuwa tukifanya maybe zimekuwa hazina mazao, tunaenda kutoka hapo katika jina la Yesu. Ndoa zetu ambazo tumekuwa ndani yake maybe hazina freedom. Bwana asifiwe sana. Gaka gathuri kanyumire nako. Naye mzee anauliza Ngai, huyu mke nilimtoa wapi? Kwa sababu abi para para. Mwini yake ina yake ina para para para. Nataki. Bwana asifiwe sana. Abi para para. Unasikia kutoroka, lakini nimekuja kukutangazia kwamba tunapoenda kumalizia miaka pahali ambapo umekuwa bila freedom, unaenda kutoka katika jina la Yesu. Hii ndio Sunday ya mwisho wa mwaka. Bwana anaenda kuachilia freedom yetu katika jina la Yesu. Mambo ambayo umekuwa ukiyapitia, mambo magumu, mambo mazito, tunaenda kutoka katika jina la Yesu. Ambia jirani yako miaka 7 imeisha, tutigoikara kwenda ligi katika jina la Yesu. Hatutakaa mahali ambapo tumekuwa bila freedom katika jina la Yesu. Kama kanisa kuna mambo ambayo tumekuwa tukiyapitia, tunaona ya kwamba this is not our portion. Tunaenda kutoka katika jina la Yesu. Katika biashara tumekuwa kuna mambo tukiyaona, tunaona this is not our portion. Tunaenda kutoka katika jina la Yesu. Bwana asifiwe sana. Kwa sababu miaka 7 ilipoisha, yule mama akarudi kwao. Bwana asifiwe sana. Wapendwa watu wa Mungu, yule mama aliporudi haleluya. Hebu tusomee Pastor Mbugu. Mama aliporudi,
Tutoke hapo twende 3. Ikawa miaka 7 ilipoisha,
miaka 7 sasa imeisha.
yule mwanamke akarudi kutoka nchi ya Wafilisti, akatokea amlilia mfalme kwa ajili ya nyumba yake na shamba lake. Basi mfalme alikuwa akizungumza na Gehazi mtumishi wa mtu wa Mungu akinena, uniambie na kusihi mambo makuu yote aliyofanya Elisha. 5. Ikawa alipokuwa katika
Shikilia hapo pastor. Bwana asifiwe sana. Mtumishi wa Bwana mama Mshunami amerudi sasa. Miaka 7 imefanya nini? Miaka 7 imeisha. Wakati sasa amekumbuka ile jambo aliambiwa na mtumishi wa Mungu, miaka 7 kutakuwa na njaa. Miaka 7 itakapo imeisha sasa nitarudi nyumbani. Bwana asifiwe sana. Wakati amerudi akakuta mali yake imefanya nini? Ilichukuliwa. Maandiko imetuambia akapata shamba lake limechukuliwa, akapata hakuna nyumba yake imechukuliwa. Ngwĩciambirie gwĩka mathabu. Mũndũ ka Ngai gaka nĩ kahĩngĩcire. Bwana asifiwe sana. Nilienda, aliniambia niende kwa ajili ya njaa ya miaka 7. Sasa nimeenda, nimerudi, nimepata mali yangu, shamba yangu, nyumba yangu imechukuliwa. Akaanza kumdoubt yule mtumishi wa Bwana. Angalisha aniaingaishire. Maybe huyu mtu wa Bwana hakunitendea vyema. Akaanza kwa mawazo kusumbuka. Akaanza kusumbuka. Akasema wacha niende kwa mfalme. Hata sitaenda kumtafuta huyo mtu wa Mungu. Sababu hapa hatujaambiwa alienda kumtafuta mtu wa mtumishi wa Bwana. Maandiko yametuambia akaenda kumtafuta mfalme. Bwana asifiwe sana. Wapendwa watu wa Mungu, usaidizi wetu hautatoka kwa watu wa dunia. Bwana asifiwe sana. Usaidizi wetu uko kwa Mungu. Tuambie pastor kuliendaje?
4 yasema, basi mfalme alikuwa akizungumza na Gehazi,
Mfalme, sikia hii. Yule mama ameamua kwenda kwa mfalme, hata mtafuta mtumishi wa Bwana, lakini wakati ameenda tu kumtafuta mtumishi wa mfalme, akapata Gehazi yako huko. Gehazi anafanya nini kwa mfalme?
Mtumishi wa mtu wa Mungu akinena, uniambie na kusihi mambo makuu yote aliyomfanya Elisha. 5. Ikawa alipokuwa katika kumwambia mfalme jinsi alivyofufua mtu aliyekufa, tazama huyo mwanamke aliyemfufulia
Shikilia hapo.
mwanawe alimlilia mfalme kwa ajili ya nyumba yake na shamba lake. Gehazi akasema, bwana wangu mfalme, huyu ndiye mwanamke na huyo ndiye mwanawe ambaye Elisha alimfufulia.
Amen. Bwana asifiwe sana. Oriri Gehazi araheana mucene wa mutumia uyu ũngĩ, ũyũ mutumia ingĩra. Bwana asifiwe sana. Wapendwa watu wa Mungu, mama hakwenda kumtafuta mtumishi wa Bwana, ameamua wacha nijishughulishe, niende nikamtafuta mfalme. Lakini Mungu alikuwa amemtembelea, Mungu alikuwa amemwandalia meza. Bwana asifiwe sana, kwa sababu pale mwanzoni alisimama na alitembea na Mungu. Bwana asifiwe sana. Wakati anaenda kuingia kwa mfalme, naye mfalme alikuwa amemuita Gehazi, kwa sababu yule mfalme alikuwa amesikia mambo ambayo Elisha alikuwa ameyatenda. Yule mfalme akamwambia Gehazi, nataka uniambie yale mambo makuu ambayo Bwana wako nabii wa Bwana alikuwa ameyatenda. Wakati ameenda kumwambia, Elisha alimuombea mama Mshunami akapata mtoto. Yule mtoto akakufa na Elisha akamwombea akafufuka. Wakati alipokuwa akimwambia yale mambo, yule mama akaingia. Haleluya, haleluya. Wapendwa watu wa Mungu, nimekuja kuwatangazia Disemba hii Bwana amewaandalia meza. You will not struggle katika jina la Yesu. Maybe yule mama angeingia before Gehazi akuwe, mfalme hangemsikiza. Mwathani arogocwo. Maybe yule mama angeingia kabla Gehazi hajamwambia mfalme, yule mfalme angemuignore mama, aone huyu mama ni upumbavu, huyu amekuja kunisumbua kwa sababu ya njaa ambayo ilikuwa. Lakini Bwana akawa amemtengenezea njia. Hata wewe mtu wa Mungu, nimekuja kukutangazia Bwana akakuandalie meza kwa ajili ya yale mambo ambayo unatamani katika jina la Yesu. Tumalizie hapo.
6 yasema ya kwamba na mfalme alipomuuliza yule mwanamke, yeye akamwelezea. Basi mfalme akamtolea akida akisema, mrudishie yote aliyokuwa nayo na mapato yote ya shamba lake tangu siku aliposafiri hata leo.
Amen. Bwana asifiwe sana. Mwambie jirani yako, the year 2026. The year 2026, the year of restoration. Kile chote ambacho kilikuwa kimeibiwa chetu maishani mwetu, Mungu anaenda kuturudishia katika jina la Yesu. Yule mama wakati alifika kwa mfalme akamwambia ya kwamba, wakati walikuwa wanazungumza, yule mfalme akataka kusikia zaidi kutoka kwa mwenye horo, akamuuliza mama, hivyo nimeambiwa ndivyo kulienda. Mama akamwambia, naye mfalme akatangaza kama jinsi ninakutangazia mchana wa leo, mali yako yote ambayo ilikuwa imeibiwa Bwana anaenda kukurudishia katika jina la Yesu. Bwana asifiwe sana. Yule mama akaambiwa, mfalme akamtoa akida ama msimamizi akamwambia, mali yote ya mama huyu ambayo imempita miaka 7 akarejeshewe katika jina la Yesu. Hata wewe mpendwa, mali yako yote, mambo yako yote, afya yako, ndoa yako, maisha yako, mambo yako yote ambayo imeibiwa na shetani ukarejeshewe katika jina la Yesu. Pokea katika jina la Yesu. Tunatangazia shetani mchana wa leo, yale mambo yetu ameyaiba mwaka huu wa 2025, tunaenda Kumalizia mwaka, tunapoenda kumalizia mwaka, Jehova, wacha ukawe mwezi wa urejesho, wacha tukarejeshewe yale yote ambayo shetani ametuibia katika jina la Yesu. Kuna watu ambao wameibiwa afya yao. Bwana, ninawaombea urejesho wa afya yao. Bwana, ukawaponye katika jina la Yesu. Natangaza damu ya Yesu ina uwezo wa kuponya, ukawaponye katika jina la Yesu. Kuna wengine biashara zao zimeibiwa, kuna wengine biashara na mali yao imeibiwa, na watangazia urejesho katika jina la Yesu. Wengine ndoa zao zimeibiwa, watoto wetu wameibiwa, ndoa zetu zimeibiwa. Ndiposa tunatangaza hii Jumapili ya mwisho wa mwaka ni mwaka wa urejesho, ukaturejeshe Bwana katika jina la Yesu. Hata kanisa lako na madhabahu yako, yale mambo yote yetu madhabahu yako yameibiwa, tunatangaza ni mwaka wa urejesho, ukaturejeshe katika jina la Yesu. Ribabazaya, Bwana katuonekanie. Yule mama karejeshewa mtoto aliyekufa. Hata sisi mambo yote yetu ambayo yameonekana kama yamekufa, mwaka wa 2025 unaenda kuturejeshea katika jina la Yesu. Katuonekanie katika jina la Yesu. Ribabazaya.
Ni mwaka wa urejesho. Hakika ni mwaka wa urejesho. Kukaa na watumishi wa Mungu unakuwa na ile double portion. Ule mama aliweza kutambua mtumishi wa Mungu. Hata nawe siku ya leo naomba ukaweze kujihoji siku hii, ili Bwana akaweze kuwa pamoja na wewe na ukaona baraka, baraka zikaweze kukuandama, lakini sio laana. Huyu mama aliweza kutambua mtumishi wa Mungu, hata kama mtoto alikufa, lakini aliweza kurejeshewa. Even as today we trust in the Lord. The best chariot and horses belong to the Lord. Mungu mkuu sana. Tunyamaze tu na kumtambua mtumishi wa Mungu. Ana nguvu sana, ana upako, ana urejesho katika mwili huu, kwa vile aliweza kuhurumia mama, aliweza kulilia Mungu na Mungu akaweza kumsikia. Hata nasi siku hii tumeweza kusoma jambo kupitia kwa mtumishi wa Mungu, hata kupitia kwa huyo mama. Restore our faith. Yeye ni Mungu mkuu sana. Tupigie Yesu makofi mazuri. Barikiwe sana ndugu, Mungu akubariki sana mwinjilisti.